Mwanangu wewe maisha yako kama upo jangwani yani. Unajua jangwani ndo hamna sehemu ambazo nani labda utapata maji maji, soda soda hivi. Mimi unaniangalia tu hapa mwanangu, hujui hapa koli ilivyokauka, hujui. Sema baridi haina noma la nini?
Wewe koo limekauka vipi?
Linahitaji hata soda, mgeni akija mpe hata soda au maji.
Heshima ya ndege kwanza. Wewe hujacheza nini?
Heshima ndege. Sasa heshima ndege siku unakula mkofi.
Sasa apigwe nani kofi?
Tupinge sasa hivi kabla ndege haijapita, tupinge.
Ah, ndege sio anapita.
Sasa si ndio kabla haijaisha tupinge afu tuone nani atakakula.
Acha hayo mambo.
Yaani ukiweka tu kidole na kuwasha mkofi huo.
Mm.
Ah. Hujawahi kuona ni mwanangu, hujawahi kuona. Wewe unasema bwana wewe.
Joto njaa njaa.
Njaa si kwa kutokana na maisha yanavyoenda. Ndio maana kuna muda mimi nakuonaga wewe mwanangu lelele mama sana, yani unalala sana ndani, huna plani yoyote. Sasa hivi unalalamika njaa. Si nimekuja nimekuchomoa ndani umeiva jasho kibao utafikiri una nani? Ah, babegi yani acha ukakaa ndani wewe sio mwali babu. Umesikia wali ndo anakaa ndani.
Sasa mishe zenyewe ziko wapi mwanangu?
Sasa mishe zenyewe ziko wapi vipi mtoto wa kiume unashindwa kuskani kwenye ubongo wako uskani ujue kabisa hapo unaenda kufanya mishe gani ili upate hela. Yaani mwanaume anawaza mbele yake hela anaipata vipi. Sasa ukijichukulia poa kama hivyo unalala ndani unapata pata joto na kuwa mweupe hivi. Angalia watu wasije wakakutafuta mtandaoni nini.
Ah.
Eh. Ah.
Nishapiga windo akili yangu mwanangu inaona inagoma.
Sikia sasa hapa ipo hivi. Kuna mchoro mmoja hapa nishauchora.
Mm.
Yaani nishauchora ushakamilika. Ushakamilika. Kwa hapa bado utekelezaji tu ndio kilichobaki.
Yaani mishe, si ndio?
Eh, nani dili hilo. Dili hilo. Hilo dili hilo mwanangu.
Ili wapi?
Eh, mkewe.
Huyu wife huyu.
Huyu si ndio demu wako?
Mm.
Ongea naye tu.
Halo. Eh, nitakupigia mama, nipo kwenye kikao kidogo. Ah.
Hivi sasa hivi anaelewa hivi ukiongea maneno mawili sasa hivi anaelewa.
Huu mchongo wa hela mwanangu, mchongo wa hela lazima mtu inabidi asubiri.
Au vipi? Na hiki kikao kweli, yaani sio kwamba ndo tumekaa hapa kwako ukaona sio kikao, hiki kikao kizito kwa sababu ili jambo zito.
Ah. Mm.
Mi mchoro nimeuchora, nataka ni mwingine nikauchore kwenye mbavu hapa kama Michael Scofield.
Eh.
Hapa eh. Kama Michael Scofield, yaani nataka hiyo ndio loki ya mwisho.
Yaani mchoro wa nini? Mbona unaanza kunitisha? Mchoro wa nini?
Uvamizi. Yaani uvamizi utakaofanya ni wa ajabu. Yaani dunia nzima itashangaa. Mimi ninavyokuambia. Kwa sababu nisha plani jinsi palivyo pamekaa mzunguko hivi.
Vamia.
Pamekaa mzunguko. Kwa hiyo tukisema tuanzie kwenye mzunguko mdogo hapa kuja juu, tunachukua chukua mali zetu mpaka tunazunguka round ile. Kwa sababu round yake kama arena.
Wapi bwana? Wa. Joka.
Umeona? Umeona ile movie ya Spartacus ile kama kuna arena hivi watu wanakaa mpaka chini huko.
Mi
Kwa hiyo na sisi tunaanza kuchukua huku chini, kupanda juu chini, kupanda juu.
wapi? Mbona unanichanganya bwana?
Si hapo bungeni tu. Hapo nishachora hapo mwanangu mchora hapo Dodoma hapo. Hapo tukivamia wale wabunge walivyokuwa wengi, tukianza kuchukua chukua chini hapo. Tukipandisha juu wale wabunge wa juu, spika bunge nini tukimfokoa. Ah, huyo hapo mwanangu tumetajirika.
Ah.
Huo ndo mchoro sasa na plan. Nikasema subiri.
Yaani tukavamie bunge.
Eh.
Ah.
Sasa wale unaona choka mbaya wale mwanangu. Wewe utafahamishe gani sasa mjini? Mimi nimewaza plani kubwa mwanangu ujue. Na hiyo hatutumii risasi.
Pepo bwana. Ah, unavamia nani?
Zuna. Zuna. Tunavamia na Zuna. Mpaka dakika hii mimi mwanangu mimi ngumi nishajifunza. Najua kabisa ile nadhibiti vipi kama mbaki wakija wengi sinapiga na wavunja vunja mifupa. Hamna mtu atakayenyanyuka hata mmoja. Wewe ndo unakuwa unachukua. Wewe unachukua.
Wewe unaongelea bungeni, si ndio?
Sasa kwani mimi hapa mimi naongea na nani? Mimi sinaongea naye haya maneno yasikia au naongea na ukuta?
Ah, tatizo nakuwa kama sikuelewi. Ujue pale bungeni kuna ulinzi mwana.
Ah.
Ulinzi huko wa kutosha.
Eh.
Au vipi? Ukiachana na ulinzi, kila mbunge ana bodyguard. Sawa? Eh. Kila mbunge ana bodyguard na usalama kibao.
Kwa wewe mbona unaita uoga mwanangu?
So uoga.
Mimi nishakwambia mchoro wote nao, mchoro wote nao.
Alafu tunakuwa wangapi?
Tunaanzia wapi?
Tunaishia wapi? Na hapo wenyewe tukikaa nao tunawapigia, tunawaambia sikilizeni, pigieni simu familia zenu. Wanawapigia simu familia zao, tunaambia leteni hela. Yaani si hela tu mwanangu, ujue tukitoka hapo ujue tupo nchi nyingine ujue. Tupo Madagascar huko kwenye masnow snow huko. Tunakula barafu huko mpaka tunabadilika sura. Tunakuwa wazungu. Tunaenda nani wapi Mexico labda kule. Tunanyoa pala, tunajipiga mitatu usoni nini, tunakuwa tumebadilisha muonekano hapo.
Kama tukishawateka.
Sawa. Hapo sasa ndio tushachukua mihela yetu hapo. Tunaenda sehemu ambazo zinabadilisha mionekano. Mexico na huko wapi? Moscow huko kwenye mabarafu.
Tunatokaje?
Madagascar. Mimi si nimekwambia na mchoro. Hapa ndo nauchora sasa wa mwisho huo ndo tunatoka sasa hapo baada ya tushapata hela. Gari ipo. Gari ipo, nimeongea na Bwizi, gari ya kaka yake. Ndo tunaitumia Brevis.
Mpaka Dodoma.
Mpaka Dodoma hapa. Tukishawateka wale tunaambia pigie simu na wengine watume hela. Wakituma hela unafikiri wapo wangapi wale? Sijui karibia 1000. Mimi nakwambiaje, mimi tayari mpaka muda huu ishaiva baba yangu, hata akisema waje wengi hivi. Mimi napiga navunja mifupa, hadi mimi nalegeza mifupa, wewe unaokota kama simu, unaokota kama hela, unaokota. Acha uoga mbona utafahamisha gani mjini hapa ndio ishapanga plan. Mchoro upo pale. Mavazi nimeyaplan. Wewe utavaa ki Batman, mimi nitavaa ki Spider kwa sababu tukienda pale atajua waigizaji hawa. Marvel imekuja Bongo. Ndio tunapokanda. Mimi nina plani mwanangu. Mimi na plani kubwa. Plani kubwa ndugu yangu. Hapo nimekwambia unavaje? Wewe unavaa kama Batman, mimi navaa kama Spiderman. Kwa hiyo tukienda pale anajua kabisa ni Marvel. Wamekuja kucheza movie. Kumbe sisi tumeenda kuwakanda. Acha uoga mboi, mishe hii hapa. Unasemaje wa mchongo?
Hiyo kevi hiyo. Hiyo mission kali. Kwanza nikupongeze hiyo kali.
Mission impossible, mission impossible.
Hiyo hamna mtu aliwahi kufikiria.
Ndio maana nakwambia nimewaza mbali ujue. Na hapa mwenyewe nishajifunza ngumi, yani zikitoka zinatoka.
Hiyo hata Rambo mwenyewe hajawahi kufikiria.
Nani?
Nakwambia. Hiyo si inakuwa kama White House Down.
Sasa Rambo si movie. Si tunafanya reality mzee. Yaani mkono wangu wenyewe sasa hivi nishatengeneza mshipa, nikikupiga hivi mmoja kama mmejipanga huku wanne na warusha. Kwa hiyo mimi kazi yangu mimi ni kupiga mtu, wewe unaokota. Acha uoga au mwana duni. Acha uoga. Mimi nitakupa ujasiri hata kidogo mwanangu. Kuna vitu vya kunywa pale. Kwa sababu kuna jamaa niliongea naye mafia ya zamani. Kuna vitu amenipa vya kunywa hivyo. Hivyo ukinywa hivyo ndugu yangu unakuwa na akili mbovu.
Sema tukiacha masiala ni njaa au nini mzee mwenzangu? Fanya tu mchakato hapo. Toa hata ugali. Unga upo sema.
Kweli?
Unga upo. Kama hapo wewe una hata buku.
Mimi hapa sina, mimi sina, na maneno tu na michongo hiyo.
Basi njaa mwanangu. Pale unga upo, sema buku mimi nitakuwa nalo. Nitaforce dagaa hapo tunanili.
Buku.
Nitaforce dagaa hapo tunakula.
Kwa hii itakuwa njaa.
Hii njaa tunaweza tukatoe dongo mwanangu.
Kwa hiyo maana hapa ndo kila nakuwa na mawazo mengine tofauti.
Tunaweza tukapata mission nyingine. Bunge. Wewe bunge mchezo.
Mimi mwenyewe nashangaa.
We bunge hapa mchezo ni nini?
Njaa hizi.